10K tena, nimemtumia 10K, nilikuwa nimeet naye kesho, basi sasa meet na yeye. So nimemtumia hiyo 10K, 3K afanye fare ya kurudi na hiyo ingine aenda afanye shopping. Juu sana mwana imeleta story mob na huyu mtu nilimsaidia kwa roho safi sana. Nilimsaidia tu na roho moja. So mimi sikuwa na shida na yeye, but ni sawa tu wale ambao mmeongea, watu washaongea, but hii mambo ya kusaidia watu pia sometimes ni nini? Mimi sijabambika na hiyo story. Joy tumemfanyia vitu za how much? TV, kitanda, mattress, shopping za nyumba almost za 60K. Huh? Joy tumespend pesa ngapi kwa Joy tangu tuanze kusaidia Joy?
Hiyo ndo nilijaribu kuwaambia kwa live ya Mali Safi.
More than 200,000.
Nikawa
Joy tumemsaidia more than 200,000.
Fanyeni hivi, mmesha mark. Kuna siku atahitaji msaada tu, kuna siku. Achaneni tu na yeye. Kuna siku atahitaji msaada. Tuko tu hapa tunaangalia.
But unajua mimi it's very wrong mtu akuja aseme Obidan Dela ati nilichukua vitu kwa duka na sikuchukua hizo vitu. Unajua mimi nimekaa nimenyamaza. Mimi ningenyamaza bila hata nisinge respond hizi vitu. Mimi nimesikia nilichukua vitu sijui saa nikapelekea na Benta kwa birthday. Na hizo vitu mimi nilibuy.
Seriously, si ulituonyesha hadi duka yenye ulibuy hizo vitu? Si ulituonyesha yenye ulipeleka kwa Anabenta? Sasa lakini watu lakini ewe.
Anyway, ni sawa tu, acha nipigie huyo nimwambie tu amepata mambo yake. But sasa mimi story za Joy mimi nimefunga tu sasa. Juu huwezi fanyia mtu hivyo vitu vyote. Mimi baka simu yangu ilivunjika nikiwa huku hivyo.
Obidan, wacha nishuke kama msha confirm kila kitu ni sawa.
But sasa I think hiyo inajitu vile mko mnaambia watu nilichukua tu tulipoa tena mkiingia live mseme tu mlijua penye story iko. Juu sasa mimi pia napigwa simu na watu sana. And you know kuna wale watu maybe ambao wao ni support ni nini. So pia tu ni kwa mwende mwambie hizo vitu vile story zinaenda na vitu zake za Jane nimemshamtumia do yake. Sasa si poa, lakini hiyo si poa. Nasaidia watu.
Obidan, si tunajua umesaidia watu wengi, tumejua umesaidia watu wengi hapa sana, so hata mtu achange ati uko hivi uko hivi, hatuwezi fuata mambo zake. No, hatuwezi cause umekuwa ukisaidia watu wengi hapa tukiona. Sasa mbona kwa mtu mmoja tukue uko different? No way, it can't happen like that.
It can't happen like that.
Sasa itabidi nipeleke Rachel out. Yeye ni mjana wa next week. Zuka Rachel kuna nguo ya kesho.
Ah, ah.
But pole.
Unanikumbuka saa zile umekosana na wajane wako, si ndio?
Eh?
Ah, amekosana na nyinyi wote.
Kumbuka saa zile ushakosana na wenzako.
Lakini wajana wako na drama sana. Mambo ya wajana sasa hivi mtu single moms.
Naomba kuongea kitu.
Eh?
Obidan,
Eh.
mambo.
Poa sana.
Mimi tu nilikuwa nataka kusema kitu moja na nataka kukushukuru kwa ile kazi yenye umefanya. Nimekuwa nikikufollow tu polepole polepole polepole. Mimi nataka kukushukuru sana kwa ile kazi yenye ulikuwa unafanya na kile mimi naweza kukuambia usikufe moyo. Mti mwenye matunda mazuri ndio upigwa mawe. Na the only thing naweza kukuambia, unajua Joy alitumwa kwako, wewe ndio ladha ya maisha ya Joy, na unajua lazima kuwa na kipingamizi kwa mtu kuinuliwa. So mimi naweza sema hizi maneno zenye zimetokelezea zisifanye usikose kusaidia huyo mtoto. Juu
Joy ameniharibia jina after hiyo kumsaidia pia ameniharibia jina sana.
Mungu
Na nikijua pesa ngapi nimetumia Joy mara mingi analenga.
alimtuma kwako na sababu gani? Wacha hii mambo ya watu yasikukere roho.
Sijampiga siku karibu.
Umepewa roho ya kusaidia na usikufe
Yeah. Hata kama ni kusaidia watu.
moyo. Chenye ulikuwa umepanga kumfanyia wewe mfanyie. Najua imefanyika, imefanyika, yes. Ha?
Bev, wewe ndo uelewi. Kuna watu wengi sana huku nje wanahitaji msaada na mtu anasaidiwa lakini anaonyeshana madharau. No, kuna watu wengine wanafaa kusaidiwa. Kama penye amefikishwa ni hapo.
Haezi onyesha madharau mtu mwenye amemsaidia from start, no. Yeah, haezi.
But hizo ni tabia. Unajua sisi tuko na reputation hapa na tuko na vitu za kusaidia watu. Unajua at the end of the day mimi ndaishi maisha yangu tu niendelee vile naishi, but history ya kuja kusaidia watu, juu kama every time tunasaidia watu kuna stories zinakaa na mnanyi wenyewe mmesikia vitu kama hizo that yeye mwenyewe uzuri Brita amekuja mama. Mimi sikuchukua hizo vitu surely. Vitu zilikuwa kwa duka yake, but sasa mimi nakuja naambiwa sijui kwa live amesema amechukua nilipatia na I don't do that. I don't, mimi sina hiyo shida ya shilingi 2. But sasa the problem watu kwenye wanasema Obidandela sijui vitu za watu sijui rudisha vitu. Hata watu wajui penye story iko. Ni vile imefika place yenye mimi pia napigwa na watu sana simu Obidandela kwa what happened. Mimi hata singe respond hizi vitu cause mi personally I know vile nimesaidia Joy kwa roho yangu. Mi mara mingi amelala njaa nipigianga simu hata kama siko online. Mara mtoto ni mgonjwa, mtoto ameanguka, au mara sijui shida ni gani. Mara mingi hata nikihesabu tu nimesaidia huyo msichana Joy, I cannot even account for. So hiyo mambo ya wajane tunataka tutafunga mambo ya wajane.
Lakini mi chenye najua Joy, kuna mtu alimwambia Joy, kuna mtu anamsukuma kuharibia jina, na ajui chenye anafanya, ajui yeye ndiye anajua.
Unajua kama Joy alikam, if they want to help Joy, mimi singekuwa na shida hata kama mtu amemhost. Joy mwenyewe kama ningekuwa na shida naye hata singemtumia fare. Joy nilimtumia fare 3000. Juzi tu nikamwambia ni aje, Joy aliniambia Obidana kuja Nairobi sina fare. Eunice amesema hana pesa. Mimi niko na Joy anapiga simu sana, nitumie fare, nitumie fare, nitumie fare. Mimi nikafeel maybe akona ile tu ile anatamani kuja Nairobi, niko na nimtumie hiyo do. Unaona? Na nika promise ndamtumia fare yake kuja na kurudi. By then nimemtumia fare yake kuja na kurudi. Mimi hata kama history imekuwa hivi, the way nilimpromise ndampea fare yake kuja na kurudi, nimemtumia 10K. Hiyo ingine atafanya atajua mafuta ingine na sabuni, hiyo ingine afanye fare yake vile nilimpromise. Na nikamwambia Joy tuta meet Friday. You guys unajua niko na program ya kupeleka wajane Fridays na wapeleka wajane out. Nilikuwa nimempanga kesho ndio we were supposed to meet. Nimpeleke shopping yeye na watoto, nimpeleke hata village market, nimpeleke nibe watoto wake vitu, nimbaye vitu zingine and then apande gari aende.
Obidan sasa.
Poa sana.
Hope unanijua. Lakini kusema tu kweli umehelp Joy from the start. Si kama mi kama jirani najua naelewa, pia naelewa tu pain yako. Joy ulimpata kama ana chochote. Like hata mimi nilikwambia nyumba yake inanyesha. Unaweza kumbuka hiyo siku nilikwambia aliogopa kusema. Joy aliona like Joy alifall in love kitu kama hiyo. So akaona like akaona like vile umemwacha hivyo mwenye mazanga itabidi tu aendelee na hii story, unaona? Juu ulimwambia unakuja March na hukukaa. So ilikuwa imemwingilia aka feel like mbona Obida anaweza niacha tu hivi surely, na pia alifall in love na wewe pia ukanyamaza. Saa like vile alikuwa anapiga simu yako na ushiki, so tulikuwa tunajaribu kuongea na yeye, alikuwa anapenda kuja kwangu kuniongelesha about wewe, unaona. Tulikuwa na demu mwingine sijui najua Val, akituambia tu vile ame fall in love na wewe na ushiki simu. Sasa tukamwambia Obida ni mtu ana help wasee wengi, siwe peke yako, unaona. So yeye akaamua oh, watu wako wengi wanaweza msaidia. Like alikuwa anaongea hivyo, siwezi sema like mi ni jirani simsupport. Na msupport hata TV yake sasa iko chini ya kitanda yangu nimemwekea. So Obida Joy aliamua kuenda na hii, alikuwa anataka kuona real life vile huko, unaona, na bibi yako. Alikuwa anataka kuona bibi yako, ndio maana alikuja Nairobi. Na pia
Hapo ni ukweli. Ilifika mahali Joy akarelax, akafeel entitled kwa Obidan. Alikuwa amekuja kwa Obidan, sasa amekuwa disappointed.
Okay, yeah. Alafu kuna day Obidan alikuwa kwa live na Obidan aliweka mtu aongee kama bibi yake. Sijui nakumbuka hiyo siku Obidan. Joy akajaa hapa kwa plot ile mbaya. Au
Nilikuwa hapa. Nakumbuka.
Hata mimi nilikuwa live hiyo siku. Alijam Obidan anampea bibi yake aje aongee nayo, kwani umpendi nini? Unaona kitu kama hiyo. Eh? Huruma yake hata vile naongea saa hii na hata machozi nimetoa mingi juu naonea Obidan huruma. Joy Hawezi kubali uende hivyo, hata kama umemsaidia aje, hawezi kubali uende hivyo, ha? Yeye alijua tu life yake yote utasupport, ha?
Mambo yake nimefunga. But so far nimemfanyia vitu yenye anaweza jisaidia tu, wale ambao wanataka kumsaidia from now wanaweza msaidia tu.
Hakuna mwenye angemsaidia hivyo. Umemwel tu ile mbaya ile ile sana. Hata wakati ulikuwa na mwel ilipata ka ule shosho yake mwenye ako US wana msupport sometimes, unaona? Yenye hata si tukusema, unaona? But umemhelp sana. Mi hizo ndo naweza sema, lakini Joy hata give up na wewe, hiyo ndio kenye naweza sema na wewe. Joy ni si mtu wa kugive up, akishakupata hivyo ataendelea tu. Hata kufua huku anafuanga, alikuwa anaombanga ukweli, vile alikuwa anasemanga ati anafulia watu, hakuwa anafua. Alikuwa tu anaomba yake in marriage, unaona? Alikuwa analisha hadi bwana. Sasa ilikuwa ni hali yake, alizoea. Hata bwanake alimpata kama naomba. Hiyo ndo life ya Joy. Eh? Hata bwanake alimpata kama naomba, which bwanake alikuwanga pastor. So kenye naweza sema hiyo ni kenye kwa Joy. Hata kuna kazini yake alikuja kumtembelea hapa ule mnono. Sijui kama unamjua, hata uliongea na yeye. Unaweza kumbuka? Kazini yake ulikuwa ukiongea na yeye. Obi, unanisikia ama umenini?
Nakusikia, nakusikia, nakusikia.
So huyu kazini yake alikuja hapa kwangu akanibishia mlango akaniambia ati Joy ni mtu mwenye like ukimsaidia alafu uache kumsupport itabidi saa ataona like umpendi. Jina ataenda hapa amekuharibia ile jina ile noma, unaona? So hiyo ndio kenye Joy anafanya, hiyo ndio kazi yako anafanya saa hii. Sasa wewe tu ukijua jina yake itaharibika kila mahali. Joy kama kwa mkono wako jua tu mkono wake kazi jina yake itaharibika hivyo. Mimi siwezi kudanganya juu ni jirani yangu, sisi tunamjua. Hata si watu namwea, tunalikwambiaje? Baadaye akakuja hapa kutumba msamaha ati Obidan alikuwa anamwambia ati alenge.
Kwenda huko. Yeah, akwende na huko.
Hiyo sasa nao ni mambo yao, amevuka mipaka.
Hiyo anakuja hiyo ni mambo yao, na maybe
Hiyo ni mambo ya plot,
Eh, that's too much.
hata ni uongo, na maybe hata ni uongo.
But anyway guys, mimi mambo ya ajali na kusaidia watu nimewacha. Bora tu mmesikia Brita amewambia vitu zake sikuchukua, ako nazo kwa duka.
wachana nayo, hawana asanti.
Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka tu mjue. Joy mwenyewe mimi ndo nimemtumia hadi. Joy ni mara ngapi nimemsupport behind the camera? Anyway, ni sawa basi, hiyo ndio story yenye ilikuwa hapo, you guys mmesikia. Ah, hizo story mmesikia sijui za Hasani ni nini, wewe mwenyewe mmwambia na mwenye alipeana vitu akupeana ziko kwa duka yake.
Za Hasani ni nini?
Ndio mwenyewe
Wewe mwenyewe mwambie na mwenye alipea.
nimemtumia fare yake na pesa ingine ataenda kubuy hizo vitu. Tulikuwa tupatane naye kesho, basi sasa nao hatuta meet. I think so now nitapeleka tu mtu mwingine. For now cause na feel roho yangu hapana. Nyabati bongo. Mambo ya kusaidia watu pia nataka tu nifunge saizi. Naje ongea hapa Angel, mambo.
Vida sasa,
Poa sana.
haki mi nilikuwa naomba tu aendelee tu kumsaidia huyo msichana. Unajua kuna vitu zingine huwa ikifanyika shetani pia furahi. Tafadhali naomba tu, mali umemtoa ni mbali. Achana na maneno za watu, labda yeye pia alikuwa amesukumwa. Ni shetani tu akitaka kukuharibia mahali pazuri, anakuharibia tu, labda atakupita kwa njia ya mtu. Msamee tu, akirudia kurudia makosa ndio makosa. Tafadhali naomba.
Nagonga.
Ni kweli Obidan haki ni
Ai, Obina umenipandisha kivipi? Nimetuma request wapi?
Alikuwa umeongea.
Guy,
Obidan, huyo Lima amesema ni ukweli.
nimetuma request kwani?
Unaweza tu endelea kumsaidia. Joy, kuna mtu maybe amemsukuma aseme.
Ah, mi hata kwako siko.
So possible unaweza endelea tu
Huyu amemsukuma tu haki ya Mungu bila mwache.
Okay, ona Obidan.
alafu au majirani kulingana na venye huyo Auma ameongea wako against Joy.
Saseni Obidan, piece of advice hii ndogo tu. Obidan, the
Yeah. Na alikuwa anaongea Regina.
Mwenye alikuwa anaongea ameshuka.
We, mi hata singe respond hizi vitu, singe respond hizi vitu. Moderators usidrop watu. Mimi nimekaa hivi nasikia mi pesa nimetumia msichana shopping 7,000 6,000. Na hata ningemfanyia more than that. Kesho nilikuwa nimpeleka ende salon na unde nywele, nimbaye manguo, nibaye watoto wake manguo, nimfanyie shopping. But hata Mungu amesaidia pesa, heri nisaidie mtu mwingine tu. Maybe Mungu ako na sababu tu. Na niliwaambia na meet na Joy Friday. Friday ndo mimi nimeweka siku ya kupelekanga wajane out. Every Friday nafanya, nikwambia wangoje Friday tuta meet na yeye, I'll know what to do for her. Oh, mara sijui vitu hazikupelekana, oh sijui mara sijui sabuni nini na nini. Ningefanya even three times than that.
Hello.
Mambo,
Nipigie.
si nimekutumia pesa, una credit tena? Imagine mtu nimetumia 10,000 hana hata credit.
Akuanga anaona umtumie 10K alafu bado
Lakini let me say something.
Huyu mtu nimemtumia 10,000.
umpigie. You see the audacity, the audacity,
Let me say something. Your entitlement is just too much.
Heri yeye amepokea 10,000.
the entitlement. Sasa hawezi nunua credit ya 200.
Inafika point, it reaches a point sasa pia yeye anafaa afikirie venye atanini.
Hata credit ya 20.
Because pia watu watachoka kumsaidia every time. The whole time amekuwa akisaidiwa, anafaa pia afikirie the way she can support herself juu pia ako na watoto. Hata kuwa anaomba kila saa na itafika sometimes maybe ameomba usaidizi na
Unajua plan, hata plan ilikuwa mimi nilikuwa nimeplan hata tumfungulie biashara, tumchangie afanye biashara cause mimi niliamua nataka kumsaidia ile nimsaidia kabisa ile ni make sure kitu kwanza alikuwa na shida ya nyumba, nyumba yake ilikuwa inanyesha, hakuwa na vitu za nyumba, alikuwa analala chini. You guys, hebu endeni muone video za kwanza nikimeet vile alikuwa anakaa kwa street. Nyumba yake ilikuwa roofing kama ikukua, alikuwa analala chini kwa mattress, wako watu watano kwa nyumba, tukambadilisha kila kitu ya nyumba. So mtu kama huyo ndo anakuja kushangaa sasa mtu atanipatia saa nikose kupeleka.
Lakini ya nini mtu amuongeleshe amwambie imefika point sasa pia yeye afikirie venye anajisort.
Halo? Ya habari?
Mzuri Obidan.
Uendeleaje?
Poa.
Ah, nimekutumia fare yako hapo na pesa ya shopping, ukienda nyumbani kesho utafanya.
Sawa. Asante.
Ah, ni sawa.
Hello.
Halo?
Hello.
Ni sawa tu.
Na kwa nini Obidan? Hello.
Ah.
Kwa nini ukukuja kuona? Hello.
Ongea na nimekuwa tu busy na kazi.
Hapana, ungekuja kuona juu ulikuwa umeniambia. Hello.
Halo?
Juu ulikuwa umeniambia utanitembeza sasa ume.
Halo?
Hello.
Hebu toka nje penye kuna network.
Nasema hello.
Halo?
Hello, nakusikia na
Halo?
hello, nakusikia.
Hebu toka nje penye kuna network.
Nimesikia.
Eh?
Hello, unanisikia?
Halo?
Halo, nakusikia. Nilikuwa nasema
Hebu toka nje pia kuna network, toka nje ya nyumba.
nimetoka.
Halo?
Unanisikia sasa?
Ehe.
Nilikuwa nasema kitu, ulikuwa unasema unakuja kututembeza kidogo.
Mlikuwa mtembea wapi?
Wewe ungekuja kututembeza hata kesho kidogo ya waovita. Nikuja tu Nairobi na nikae tu hivi kwa nyumba.
We Obidan, fanya hivi. Let her go back. Si umemtumia do. Let her go back. Na kama at all kuna mtu anamfeed na hizo information mwenye anamwambia fanya hivi na hivi, sawa, watu pia wamsaidia. And if you still feel like you want to support her, unaweza msaidia kama ako mbali, if you still feel like you want to support her. But pia she's so entitled. Sijui kama ako okay, sijui kama hivyo ndo ako venye namsikia. At some point she's so entitled, at some point sijui ni ignorant or innocent or sijui, but wacha tu aende, acha tu aende. Kama usimpigie simu tena, like just you have sent her the money, let her go, aone kenye atafanya na hiyo pesa. If you feel like supporting her next time, it's up to you.
Ah, hiyo story imenini. Hiyo story yake nimesikia vitu hata sijaisikia kwa maisha yangu.
Alikuja na watoto, alikuja na watoto.
Anakuja na watoto.
Ama for the sake of the kids you can,
Watu wasikie.
wewe ndo utaamua, like decision is yours.
Obidan. Walai huyo Joy hajui kitu, hana hata simu ya Android, hajui chenye kinaendelea huku, hajui anything.
Hana simu.
Hapana, hana simu ya Android. Unaona yule mama mwenye alimuita kwake, huyo ndo anamharibia, huyo ndo anamharibia kabisa.
Halo?
Halo, unanisikia?
Unasema nini?
Nilikuwa nasema
Mm.
nilikuwa nafikiri utakuja kutembea kutembea na wewe huko venye ulikuwa umeniambia.
Nilikuwa nimekwambia aje?
Ulikuwa umesema utakuja unitembeze.
Na mwenye unaishi kwake hajakutembeza?
Hadi
Mwenye unaishi kwake hajakutembeza?
yeye anaendanga kazi anatoka saa 10 anarudi saa 4.
Na juzi kwa live ilikuwa maneno gani hizo ulikuwa unasikia hapo?
Alikuwa anasema venye sijapata vitu. Alikuwa anashangaa kwa nini unitafuti,
Na nilikupigia simu ati kwa nini sikutafuti?
lakini juu unajua alikupigia simu hukushika.
So shida yake ilikuwa gani?
Alikuwa tu anataka nipate vitu zangu na ukuje unione, lakini kama aliongea vibaya ni kumsamehe tu Obida, usikasirike naye, msamehe tu, msamehe tu Obida, tusamehe.
Maisha yako ilikuwaje je before nipatane na wewe?
Hadi
Maisha yako ilikuwaje?
ilikuwa mbaya sana.
Mm. Na alikutumia transport ukuje?
Si ni wewe?
Ulipata TV stand?
Nilipata. Nije tu bag za watoto na vitu za watoto ndo sikupata, na TV stand nilipata.
Unajua huyo msichana alisema alipeana hizo vitu hakuwa amenipea.
Ati
Huyo msichana alisema amepeana saa ama vitu za watoto sikuwa nimechukua.
hapana, huyo ati ulikuwa unasema
Hiyo mwenye alikuwa amesema amekupea amepeana sijui saa sijui vyombo zako sikuwa nimechukua kwa duka yake bado.
Huku umechukua na huyo msichana alituambia, alijua, unajua watu walikuwa nafikiri ati ulipatia na pesa za yangu, lakini alituambia ulienda tu kununua kwa duka yake.
Aja aliwaambia nimechukua na mimi vitu zako nataka kuambia mimi sikuwa nimechukua vitu zako ambazo niko nazo nilitumana kama ni TV stand na nilikuwa nimepanga nipatane na wewe nikufanyie shopping kesho before uende. But sasa sasa nitakuwa niko kazi.
Obinna, usikasirike, mimi ndo nasaidia. Obinna, usikasirike, umenitoa mbali, tumbona nimekupigia miskoli mingi sana. Umeona miskoli zangu ni mingi sana.
But najua je umeniaibisha sana.
Hapana, sijakuaibisha, sijakuaibisha. Mimi sijaongea kitu. Mimi tu eneo tu mama alipeana sukari na sabuni ndo alikuwa anataka unipe, lakini pia yeye hakuongea kwa ubaya, kuchukulia vibaya. Tunaomba tusamee, tunaomba kwa yake ya Mungu tusamee na utuachilie. Hatujakukosea, kama tumekosa utusamee kwa heshima ya Mungu.
Ni kukupigia simu la sema nilikwambia aje juzi.
Uliniambia ni utakuja hii wiki.
Na wiki imeisha.
Hapana.
Sasa umeona mambo yako ni kama tu ndaacha. Sasa kama kukusaidia imeniharibia jina hivi naona kama tutaendelea.
Usikuwa hivyo vijana, wewe unajua penye umenitoa. Watu wanaongea lakini nina watu acha Mungu aone kena tabani. Kama Mungu alipanga ifanyike hivi pia ni sawa, but mi naomba tu unisamehe hata kama utanisaidia.
Na mbona ukiwa live kuambia watu penye vile nimekusaidia?
Hapana, mimi sikusema, nilisema umenisaidia basi sikusema tu ulikatalia vitu, nilisema tu juu watu walikuwa wananiuliza umepata hii, umepata hii. Kasema hapana, hata huyo mwenye alipenda vyombo na akasema usipopata unipigie simu ukuje nikupe zingine. Hivyo ndo alituambia, kwa sababu kusema kweli vile siwezi ambia mtu nimepata hii na sijapata. Si unaona, mimi sipendi kudanganya.
Na mbona si nilikwambia napatana naye hii wiki?
Hii wiki uliniambia utapatana na mimi.
Unajua kama sasa hizi nimeharibiwa jina au baka naona kukusaidia imeniharibia jina sana.
Pole pole. Unaweza jina ijaribika Obinna, unaweza tu kuwa na mimi kwa life yako tena naongea tu. Jina ijaribika Obinna, hapo ndo Mungu alikupatia, usikasirike, unasaidia watu wengi. Na mimi nikikufanya kazi yako iharibike, hiyo ndo kazi yenye Mungu alikupea.
Ni mara ngapi unanipigianga simu konjana na kutumia pesa?
Nikikosa kazi unanisaidia, alafu saa nyingine unanitumianga 500 ama pesa ya gas tu.
Sasa ule mwenye alisema amepeana sufuria nimechukua, mimi nataka nikwambie hizo vitu sikuwa nimechukua, naye mwenyewe amesema ziko kwa duka yake, atakutumanishia. Sina vitu zako.
Obinna, Tusamee tu, aliongea kutokujua, lakini sasa unajua wewe ndio pia ulikosa Obidan, ukweli unaongea. Ungeniambia Joy ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Juu mimi watu wengi sahii wamenijua. Uzi hata Kisumu ndo watu wangekuwa wamekuharibia, but nilikuwa nawaambia hapana, tulieni, nenda Nairobi, tutakutana na Obidan, tutaongea naye. Watu Kisumu, watu wengi sana walitaka kuniweka live, nilikataa. Hata naweza kuambia mama mwenye alikuwa anataka kuniweka live, lakini nilikataa juu sikutaka hii maneno ifanyike. Nilikuwa nawaambia tu ndaenda Nairobi, ndio ndaenda Nairobi ni nini tukutane na Obidan. Ningetaka kukuharibia singe, na hakuna kitu ene nimesema mbaya kwako kwa mtu Obidan, juu mi najua pene ulinitoa ni mbali sana. Hello.
Nakusikia, but sasa jana nasikia sijui ulitumiwa fare na mtu mwingine, hata si mimi nilikutumia fare.
Wewe ndio hata uliza Doti, niliambia yote kwenye ulinitumia fare, niliambia Doti, nikaambia hata yule mwenyewe hakukuwa na pesa, akaniambia sina pesa, hebu jaribu kuambia vijana kutumia fare. Wewe ndio ulinitumia fare, hata message bado niko nayo ile ulinitumia fare.
Nilikutumia pesa ngapi?
Ulinitumia 3000 ya watu piti mbili.
Na kama mama anasema niko na katalia vitu zako, mbona alikwambia kama nakutumia fare na ingekuwa na ubana ningekutumia fare hata kweli ukuja Nairobi.
Hapana, Obidan, mimi najua mambo mingi, ni shetani tu, msamea tu, lakini najua hata mimi mwenyewe nitakuombea kazi yako itaharibika. Tusamee tu, hata pia mimi najua nimekosa, ndio kwa maana usikii simu zangu, but naomba Mungu anisamee. Hiyo mambo yetu hapa Obidan, hatuwezi wachana kuwa marafiki juu ya maneno ndogo ndogo. Ijaribika bado ijaribika.
But kama Eunice amesema nakatalia ati sikupea sabuni na sukari na nakutumia difa ya kukuja Nairobi.
Obidan, unajua kitu yenye uelewi, wewe mwenyewe unapigia Eunice, umweke Eunice, ungeongea Obidan, kunyamaza ndo imeleta mambo nyingi, kunyamaza ndo imeleta mambo nyingi. Juu wewe
Kunyama nilikupigia simu last mara mwisho tukiongea naye nilikwambia aje juzi?
uliniambia tu utanitafuta hivyo tu.
Ndakutafuta lini?
Hii wiki
Wiki imeisha kweli?
jaisha, but like niko karibu kwenda nyumbani home.
Ah, nimekutumia fare yako. Hiyo ingine utaenda ufanye, nimekutumia 10,000. Hiyo ingine ufanye fare. Nilipromise nitakupatia fare yako kuja na kurudi. Sasa hizi nimekutumia 10,000, ingine ufanye fare, ingine maybe utaenda ubuy sukari huko mbele. Usikasema umekwama.
Sawa, asante.
So Eunice akikuuliza mwambie tu nini yako, nimekutumia 10,000. Hiyo ingine utabuy sukari mbele na ubuy hiyo unga na mafuta utarudisha.
Ah, si alikuwa amesema sijui nani amesema niende nichukue aende achukue vitu town, sijui ni vitu gani.
Ah, mwambie tu nimekutumia, utamwambia tu nimekutumia pesa, akikupea zingine ni sawa, but hizo sukari zako na mafuta nimekutumia, utanunua zingine.
Sawa.
Fare yako.
Asante, bado jam na mimi Obidan tafadhali.
Ah, umeniharibia jina sana Joy. Hey.
Mimi sijakuharibia jina Obidan. Nakuharibia jina.
Mliingia live mkasema vitu za uongo. Hiyo ni mbaya sana. Juu hata ningemfanyia more than that.
Hapa hivi naona kuna confusion kidogo. Hawa watu wenye mko kwa comment mnasema eti si yeye, eti ni kutumiwa anatumiwa. Nataka kuniambia mama mwenye ako na watoto watatu ajui ukweli na uongo, ajui kusema ukweli na uongo, ajui kusema nini? Yani mnataka kusema ajui kusema eti hii ni ya ukweli na hii si ya uongo. Nyinyi mna behave aje? Joy si mtoto, Joy ni mama mwenye ako na watoto watatu, so msituletee.
Uelewi. Diana, kuna kitu uelewi. Diana, kuna kitu uelewi. Na ni Joy hakuongea. Kuna mama alikuwa anamuongelelea. Joy hakuongea hata kidogo. Hakuongea. That's why tunasema Joy ni innocent. Ajui chenye kinaendelea kabisa. Hana hata simu ya Android. Angekuwa ni mtu ako na simu ya Android, at least tungeacha kumtetea juu angekuwa anajua chenye kinaendelea. Hajui, yako kwa giza. Huyu mama anaitwa sijui ni Nyakabodo ama ni nani ama ni huyo ndiye kila kitu, ndio ameharibu maneno huyo mama. Joy hana makosa. Mi najua tu Joy hana makosa. Huyo mama ndiye sijui anatafuta sijui nini anatafuta fame ndo tuone vile alipeana. Ndo tuone vile alipeana.
Na unajua siku niliibiwa vitu za pesa ngapi?
Lakini Diana, wewe jaribu kuelewa.
Hiyo siku nikienda hizo vitu Gikomba nilipoteza, nilikuwa nimebuy nguo za 3000, nilikuwa na power bank yangu ya 10,000, kifungio ya nyumba. You guys mnakumbuka nikisema nimeibiwa vitu nikitoka Gikomba, wale ambao mlikuwa live yangu. Hiyo ndio nilienda kuchukua hizo vitu Gikomba, ilikuwa late, mama alikuwa na pressure kuja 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 mpaka mtu wa Uber akaniibia vitu. Na ameenda hasara. Na ameenda hasara hizo vitu zote. Mimi ndo nimeenda hasara. Hakunipea fare, mimi nikalipa hiyo Uber.
Ni ulienda hasara.
Nikaibiwa nguo 3,000, nikaibiwa power bank ya 10,000, vifungu zangu za nyumba, I had to cut down my keys.
Lakini
Nikavunja hadi kifuli.
kwa hizo zote Obidan, Joy hana makosa kabisa. Huyo mama ndiye anataka tuone vile alipeana vitu mingi.
Nasi niliwaonyesha amepeana vitu.
Huyo mama ndiye anaharibu.
Nasi niliwaonyesha pia mimi ndo nimeenda hasara.
Huyo mama ndiye anaharibu. Huyo mama ndiye na kama Joy hatasaidika, huyo mama ndiye nitaishi kublame huyo mama kabisa juu huyo ndiye ameharibia Joy.
Hata kama mkutaka kujulikana, kwani watu wangapi wamesaidia na watu vitu? Hata nikusaidia offers.
Alafu huyu jirani yake ako na wivu, ako na
Na
Hebu achana na
mimi mwenyewe personally
wivu sana huyu jirani.
wajane, wewe focus na ile project yako ya nini pia we nawe Obidan. Focus na ile project yako ya orphanage. Saa hii sasa tuko kwa wajane.
Diana, wewe unajua hujui.
Ulisahau na nini?
Diana, wewe unajua hujui chenye unasema.
Ulisahau mama orphanage. Ha?
Diana, huku hapa Joy akisaidiwa na najua hata hujai msaidia, we nyamaza, wacha kuharibu. Ngoja tuongee na Obidan, wachana na nini.
Yes, nyamaze hakukua.
Huku Diana, huku kuwa hujawahi Joy, hata hujawahi pia Joy kitu, so tulia, nyamaza. Nyamaza tuongee na Obidan. Utamwambia hizo zingine baadaye.
Ni ukweli. Ongeza volume Wema.
Eh. Unakaa ukiharibia Joy, wewe unajua Joy kwenye ametoka, unajua maisha ya Joy saizi wewe. Na unasema asisaidiwe. Hebu nyamaza Diana, Diana tulia.
Pia Obinad musikie tu, musikize tu, sikia vile kanaongea na heshima, anakuambia pole nini.
unajua hawa watu, unajua
Tuna understand.
Huyu mwenye anasema niko na mdomo, ni ukweli niko na mdomo pia yeye ako na yake, mjinga yeye.
kusema kweli, unajua one thing ni like personally nimeongea na wewe leo, nimekuambia that na meet Joy, Joy amewambia nilikuwa na meet na Joy this week Friday. You guys mnajua program yangu ya wajane every Friday. Yeye mwenyewe amewaambia tuko tupatane naye lini hii wiki. So mbona mimi nipigiwe pigiwe masimu sijui katikati usiku saa 7 usiku saa 6 sijui hiyo nimepigiwa kwa vitu zenye haziko. Na hata juzi nilikuwa nataka kumfanyia nini? Every week unafanya na treating wajane every week, every Friday una treating wajane.
Sasa mimi nikamwambia Joy na meet naye this week, nimpeleke dinner, niende nimbaye vitu zingine na aenda chukua hizo vitu za hata wiki ijaisha. Hata kama ni kutafuta fame na vitu za watu. Mimi hata saizi mambo heri kusaidia tu children's home by the way. Heri kusaidia hawa watoto mayatima. Juu hata in fact nilikuwa niende Kisumu by the way last week. Kuna best yangu hapa anaitwa Solo. Solo ako na hoteli pale Kisumu inaitwa Aero. Nikamwambia ndakutafutia mjane mmoja last week tuende ndakuja Kisumu. So ikafika mali wiki ikafika, niko na nimeshindika nikasikwa na feel poa, so singeweza kwenda Kisumu. Hata actually nilikuwa hata niende Kisumu last week. Ndio nikaambia Joy kama siendi Kisumu this sitaenda Kisumu, ndakutumia fare wewe kuja Nairobi alafu tutameet na tutapatana hii wiki ukikuja Nairobi. And that's how Joy alikuja Nairobi. Mimi ndo nilimtumia hadi nauli. Yeye mwenyewe amwambia nilimtumia hadi hivi. Jopela luxury suit. Ndio Jopela hata iko hapo. Jopela hebu come. Nilikuwa nipeleke mjane kwa Kisumu kwa hoteli ya Jopela. So nikamwambia Joy, sisi sitaweza kukuja Kisumu hiyo wiki, wewe kutumia fare wewe ukuje Nairobi. And then tutafanya mambo yako ukiwa Nairobi. Solo ni aje?
Poa sana, nilikungoja.
Eh? Pole bana, sikuweza kufika bana, kuna vile mwili ilikuja ikakataa, ndio maana nimepotea potea online kidogo.
It's okay, it's okay. Hata mi nilisharudi US juzi.
Usharudi?
Eh,
Yeah, Solo iko hapa, Solo iko na hoteli iko pale Ahero. Nilikwambia Solo nilikwambia nakuletea nini Ahero?
uko nakuja tunaenda una promote mjane fulani wa kadhaa, just doing your good work.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Ndio Solo iko hapo. Bedha nilikuwa nipeleke Joy huko kwa hoteli ya Solo iko hapo, kuna hoteli kubwa sana hapo hivyo. Inaitwa Jopela Resort. Iko hapo Kisumu. So, nikaambia Joy hata nika text Eunice nikamwambia Eunice, nafaa kwenda Kisumu but sija confirm yet. But in case if I don't go natumia Joy fare akuje Nairobi mwenyewe and then tutameet na yeye. But ni sawa tu kama sasa Solo nakupea tu mjane mwingine tena but I hope bado treat iko Solo.
Yeah, room yako bado iko, dinner yako bado iko, breakfast, kila deal yako bado iko, deal zenyu bado ziko.
I think sana fine tu ama tupeleke single mom sasa. Naona mambo ya wajane inaanza kuwa ngumu.
Hepa stress, pale kuna stress hepa. Enda pale hakuna stress.
Hata huko pia utapata tu stress.
Even I remember
Usiache huyu mwanamke wao.
hata nakumbuka Solo last time tukienda Children's Home, Solo aliundia watoto wa Children's Home hanging lines. Unaona? Na Solo ana support Children's Home sana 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 sana. So mimi nimesikia hii story za najua what happened. Kuna mtu alikuwa amesema anapeana vitu za huyu mama za sufuria sijui saa na sikuwa nimechukua kwa hiyo duka. So the problem is that huyu mama amekuwa akienda live akiambia watu nimechukua na mimi sijachukua. You know that's very bad. Huh? So hivyo ndo kumeenda, but uzuri ni watu wamekuja hapa guys, mumesikia upande hiyo duka ya Brit, yeye mwenyewe amewaambia sikuchukua vitu kutoka kwake. Sikuchukua hizo vitu. Wampeleke basi last supper. Ah, mambo ya Joy nimefunga. Mambo ya Joy sitawadanganya. Sijawahi. Yule mtu tumemsaidia sana sana sana. Na I had good plans for her. Nilikuwa na very good plans for her. Hata Solo kutoka US angemsaidia. Nilikuwa nipeleke Joy kwa hoteli ya Solo hapo Kisumu hata kama ni siku 3. Alafu kutoka hapo tumfungulie biashara. Hiyo ndio plan tulikuwa tuko nayo.
Yeah.
Hebu hata uliza watu wengi hapa hivi, uliza watu wengi hapa ni watu wangapi wako na manyumba nimejaribu kumtafutia place hata lipa rent. Hebu uliza kama hata kuna mama mwingine hapa anaitwanga Adojo. Adojo pia kuna rental house. Nimejaribu kumwambia ni aje, if you can get even one of the rental house, please give her for free. Hata kama ni 2 years ya kujipanga.
Obinand, sasa nikuulize makosa ya Joy ni gani? Amekukosea nini haswa?
Yeye kukwenda kwa live kukaa hapo na watu anasikia watu wakiongea vibaya kunihusu na yeye mwenyewe anaweza clarify vitu awaambie.
Sasa si alikuwa kwa Eunice Obinad, si ako kwa Eunice. Eunice ni yeye alifungua live. Sa angefanya aje? Unajua pia mi kwa upande wangu naona ni kama anaogopa juu ako pale, huyo Eunice amefungua live. Although mi nilikuwa hiyo live ya Rachel.
Nini Joy alikuwa anaulizwa maswali. Yeye alikuwa anaulizwa,
But mbona mtu kama uende tu kwake umfungulishie live za vitina?
lakini tu msamee wa binadamu, msamee tu.
Mbona watu wafungue live wacheke waseme nini sija amefanya.
Joy unajua alikuwa anaulizwa maswali anasema, si unaona vile anaongeanga. Yeye hata kitu yenye niliona akichangia sana ni Don Gray akisema eti ni Don, si Don Gray, sijui anaitwa Don whatever, akisema eti yango ya nini ya Joy ni tajiri anawasaidia. Yeye sasa alikuwa anaongelea familia imsaidii,
But you know if you know like unajua kama
na akasema wewe ulimsaidia.
mimi sina shida yeye kusaidika, but mbona wewe umehost mtu vulnerable alafu unaenda kumfungulishia live ya vitina?
Unajua Joy ni Joy yako
Sasa unaona makosa si kwa Joy, ni kwa huyo Eunice.
Kwani watu wanatafuta fame aje?
Hata si
Eunice ameharibu kila kitu.
ukisikia venye huyu dema anasema kuna watu wanataka aingie nayo online, lakini alikataa mpaka Kisumu.
Understand tu Obinna.
Haki Obinna, msamehe tu, kurudia makosa
Eunice
Haki yeye, for the sake of the kids, msamee kama
ndio makosa.
Eunice mwenyewe sawa danganya, sipendi kuongea.
ulikuwa umepanga kumpeleka out.
Eunice mwenyewe ile siku tukikuwa live alisema like hata vile alikuwa sijui Kisumu kusaidia Joyce, sijui place alikuwa anapeleka samaki, tenda yake iliisha. Imagine nilimpatia, kuna place nilimconnect hotel na supply samaki.
Yeah, mimi nakumbuka vizuri sana hiyo siku nini ukiwa huko town na mtu wa Uber mwenye ulikuwa umechukua Uber akaenda na vitu zako. I can remember
Obidan.
Yeah.
Obidan tu msamehe, msamehe tu na tuendelee.
Venye nimesikiza hii story saa hii, venye nimesikiza ni kama kuna watu wanataka ku make fame na huyu dem. But venye nasikia huyu dem ako innocent.
kabisa.
Venye nimesikiza hata venye anaongea, si umesikia hata akisema atakwambia kuna mtu alitaka aingie live na yeye. So I think huyu dem ako innocent, but kuna watu, yeah.
Hata kwanza sana sana huyo jirani, huyo neighbor wa Auma, ni Auma ana anaitwa jirani mgani huyo?
So I think kuna watu wanataka, I think kuna watu wanataka tu confirm na yeye, but sidhani huyu demu anakaa innocent.
Na sana sana majirani pia wako na wivu na yeye.
Si unasikia hadi anakwambia yeah. So venye nimemsikia akiongea, she's innocent ukweli.
But there's no way.
'Cause
Unajua
angekuwa mtu mwenye amesikiza chenye ameambiwa angekukana hapa, angekukana, but amesema ukweli wake na hata amesema atakushow, unaona. So venye ama sijui utaenda kumtembelea ama nifanye alafu utaongea na yeye muone ni shida inatokea wapi. Alafu pia hapo kwa kumuuliza maswali, by the way, unaona tu hata huyu dem kuna vitu zingine hawezi jibu kwa haraka haraka, vitu zingine akifika kujibu hii ashaulizwa hii, ashaulizwa hii, unaona. So just give us second chance, alafu tuone venye kutakuwa.
Haki dunia kunanga mtu anataka
Amsamehe tu, amsamehe cause huyu dem venye ameongea she's innocent.
mtu anataka He's innocent. Kwanza huyu jirani yake huyu ndio mbaya sana shetani.
Sana sana. Huyu demu anaitwa Auma.
Sijui alikuwa anaitwa Auma.
Ni wivu ako nayo.
Ni mbaya.
Maybe Joy amempita, amesaidiwa akampita. We Auma, wewe una hata
Yako
Huyo Auma ako na wivu sana, kama Joy amewapita, ameendelea.
adabu. Uko na wivu wewe Auma.
Mbona hakusema hiyo wakati?
Eh,
Sasa ndio anakuja kusema eti hadi amelia.
saizi ndio anasema hata kama alikuwa anaomba, si kwani alikuwa
Amelia nini?
Mnakumbuka hata ile time Joy alikuwa anasema majirani wamemchukia vibaya sana.
anamuomba? Uko na wivu wewe Auma, uko na wivu kwende na huko. Uko na wivu
Auma, uko na wivu
Mm.
Auma, ukwende na huko.
wewe, ulambwe uso na shetani.
Nini hizi unakuja kutuletea? Nini hizi utakuja
Twende huko huyo umbwa
Ishia na huko.
kutuletea kwa live?
ghasia.
Unashindana na Joy, una hata adabu, una akili.
Enda kufia mbalimbali.
Unashindana na Joy, una adabu.
But wacheni niwaambie, oh, vitu zingine ungesema hapa, sijui mpaka umemkia sijui
Uko na alabu uso na shetani.
Shetani toka hapa, ghasia hata blokiwe.
nini, haikufaa useme hapa.
Na mbona hakusema hizo vitu before Obinna akiwa huko?
Na kwanza huko umeulizwa.
Sasa ndio anakuja kusema hadi nimelia vile Obinna eti Joy alikuwa anaomba ati bwanake akiwa uhai.
Ni kujifanya, anajifanya kujipendekeza, kujipendekeza wewe Auma, nitakublock saa hii wewe.
We ishia huko wewe. Tap tap screen na
Unakuja kusema
Mblock.
unyamaze.
nini hapa kwa live? Kwani nani a falling in love? Nani apendangi? Si kila mtu anapendanga.
Eh,
So unakuja kutuambia ndo nini, ndo tufanye nini we Auma?
Anakuja kutuambia ati vile Joy alikuwa anaomba hata bwana yake akiwa uhai. Ati alikuwa analisha hadi bwana yake.
Kama eh, mbona huku umpea wewe Auma?
Si pia wewe ulishe bwana wako.
Si hata wewe uombe.
Eti hata hakuwa anafua vibarua.
We Auma, si hata wewe uombe umbo hii.
Eh, uombe aombe alishe bwana yake.
Mm.
Sasa ameona Joy ameendelea, wako na wivu, sijui alali njama afanye nini. Sasa anakuja
Alisema huko watu wanamchukia, majirani wanamchukia, si alisema kitu kama hiyo pia?
Eh, eh.
alafu si mlikuwa mnaona wakiwa na Obinna wakienda watu walikuwa
Yeah.
Na hiyo TV unasema umemfichia tusikii imeharibika.
wanasema wanamsaidia. Mbona pia huko ulikuwa mnaona mtu amejitolea?
Hiyo TV unasema umemfichia tusikii imeharibika hata kidogo, utanunua ingine. We uko na wivu sana, unajipendekeza kwa Joel, unakuja kumharibia juu unajua hayuko hapa. Unajua Joy hayuko hapa, lakini una nini, unakuja hapa kusema eti ndio rafiki ya Joy, anasema mimi ni rafiki ya Joy.
Sasa huyu ndo rafiki wa Joy ama Anadanganya huku sijui anampenda, anamwekea vitu, lakini huku anakuja kuchomea.
Ati anatuandikia hapa chini nonsense. We ndio nonsense fala hii.
Seriously?
Wajaluo na wivu, Mjaluo na wivu, wivu itawaua.
Rubbish.
Ghasia.
Eti mi ni rafiki ya Joy sijui ngo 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 ngo. So what?
Msichana mdogo mjana, kuna watoto wawili, bado hauna huruma. We ni mwanamke mnyama kweli, we ni mnyama. Hey,
Anakuja saa hii ndio anakuja kuropokwa hapa eti mbona hakuongea before? Saa hii ndio amekuja kuongea.
Ya Obidan, kwani kupenda ni mbaya?
mnyama kweli, ghasia taka, huna maana, hata huna roho ya utu ya huruma.
Kwani kupenda ni mbaya?
Hey,
Hmm? Kwani kupenda ni mbaya Auma? Ama mnashindania Obidan na Joy na Joy?
labda namtaka hey.
Eh, huyu anamtaka. Alitaka tu apandishwe hapa haribie mwingine jina.
Joy bado huwa anashukuru tu venye Obinna alimsaidia, anashukuru mali penye Obinna amemtoa.
Imagine anashukuru sana, anashukuru.
Obinna, achana na hao watu, achana na binadamu. Binadamu wanaongea tu, binadamu atakiangi mtu mazuri, lakini ni wetu Mungu aliingia tu kwa roho yako usaidie huyo mwanamke, usimuache. Mi hiyo kitu tunaweza kuambia tafadhali.
Huyu Auma anasema maybe alikuwa number one kunitusi kwa live ya Mali Safi.
Obidan, just forgive Joy, msamee tu.
Huyu wa Auma. Maybe yeye ndiye alikuwa number one kunitusi kwa live ya Mali Safi. Nilitusiwa nikapata depression ya 10 minutes.
But hata kama wewe utafeel aje jamani. Unajua kuna watu kama mtu apene false testimony against you. Na vile tunasaidia hapa watu. I don't know.
Obidan, I think kuna watu wanakujanga hapa kuangalia nani amesaidiwa, ndio waanze kuleta vitina, waanze kuleta kukosanisha. Unaona venye nimesikia huyu demu akiongea, she is very innocent kabisa, cause venye ameongea mpaka hadi anakuomba msamaha. Angekuwa mtu mwenye amepewa kiburi ama amelipwa, angesema angesema eti
But unajua pia this way. Yeye analazimisha je kuingia kwa live tu vitu yenye hata elewi. Na mimi sikuwa najua kumbe hata unajua kama hata ningejua like natumia mtu fare kuja Nairobi kwenda kufungulisha mali hata singemtumia hiyo do. You know. Mimi I never had any mimi najua nilisaidia jua kutoka kwa roho yangu sana. Unaona? Hata kuja Nairobi utatoa hata kuja Nairobi kukam. Yeye mwenyewe mwambie nilimtumia fare. 3K is a lot of money, guys. If you are earning a salary of 10,000, utoe 3K uko na 7,000. Hiyo ni pesa mingi sana kumtolea. Unaona? So mimi sikuwa najua hata atakuja namleta Nairobi, mtu anakuja kumuhoza akijifanya anamsaidia, anakuja tena kumfungulisha ma live. And that's why I never picked their call because there's no way mimi ndapeleka mama yangu akuja lale kwako, alafu unaenda kuhoji mama yangu mavitu. If I had something to hide, hata singemtumia hata fare kuja Nairobi.
But sasa Obidan, unaona hao watu wenye walikuja wanataka kumweka live au ndio watu wabaya wanataka kumharibu. Huyu demu ako sawa tu, huyu demu ni mtoto, ni mtu mzuri, nikwambie tu ukweli. For example, unaona hata unaona venye huyu demu anaongea venye yuko, hata nikuulize tu watu wawili watatu wakuja wamwambie tunafungua live nini, sasa atakuwa na sei kweli, lakini si unaona hata alisema kuna siku hadi alikataa kuingia live. Kuna mama sijui alimwambia ingie live akakataa. So ni watu tu wanataka kutanish jina yako.
Labda ni ya uma.
Amesema atamwambia huyo mama. Joyce ameambia Obinna atamwambia huyo mama alikuwa
Yeah, ni watu wanataka kutanish jina yako tu.
Unajua what happened? Jamani, Joy nilikuwa nimeet na hii Friday. Ni kweli. Mimi najuanga every Friday niko na program ya kupelekanga wajane out. Ilikuwa nimpeleke out, aenda unde nywele, tumpeleke place kwa Karol G pale apatiwe manguo, nimpeleke dinner, nimfanyie shopping, apande basi arudi Nairobi kama ni Saturday. Na nilipromise ndampatia fare kuja na kurudi. Sasa hizi fare ni pesa ngapi from Kisumu to Nairobi? Ni 3K. Nimemtumia, nilikuwa nimtumie 6K, but nimemtumia hiyo do. Nilimtumia 3K juzi akikam, sasa nimemtumia 10,000, hiyo 3K moja afanye fare, hiyo 7K ingine kama ni mafuta, sijui sabuni, ndio shida. Atajipeleka mwenyewe, anajua penye supermarket iko atajibaia. But even
Waongee na waachane basi for good.
Auma hawezi panda hapa, Auma hawezi panda hapa.
Roho safi.
Kae huko chini.
Obinna mpeleke tu, tutachanga kesho, mpeleke yake walai.
Joy, hakuna siku nimefanyia Joy shopping ya less than 30,000.
Obinna tu mpeleke
Tunaona yeye mwenyewe
Hakuna siku nimefanyia shopping ya less than
basi, kama ni hivyo
anashukuru.
30,000.
mpeleke tu kesho for the sake of the kids. Na hata yeye kwa roho, unasikia amekuuliza aje, kwani huku mkuja umpeleke umtembeze. We tu fungua roho uende umtembeze, muongee, na kama basi utarudi kumsaidia tena, yani tu kama ni kesho tu ikuwe the last, na muongee na mwachane na mkuwe tu marafiki wa kuongeanga ya kusalimiana tu, usimuumize pia roho. Unasikia tu vile anaongea. Imagine saa hii mahali yako anafikiria aje, hadi anajiuliza amekukosea nini.
Joy ilikuwa hata tumfungulie biashara. Niko na Solo hapa kutoka US. Niko nipeleke Joy Kisumu kwa hoteli ya Solo, kutoka hapo Solo ningeshua hata angemsupport very big time.
Obinna mpeleke tu usichoke.
Solo na wewe unasema aje hapo?
Unajua kuna watu hapa wanafurahia Joy akikataa kusaidia. Wanaogopa Joy wapite.
Na kama ni kuingia uingie live tuchange, hata kama ni nini tutaongeza.
Yeah, tuchange tuongeze ya Obinna.
Asikie tu vizuri eh, asikie tu vizuri, aende tu nyumbani kama roho. Unajua asiende humu kama amenini. We tu enda umunini ndio, kama ataenda nyumbani aende tu nyumbani kama roho iko sawa. Asiende humu kama ako na hasira amenini, hata kitu mbaya isifanyike kwa barabara. Aende tu nyumbani kama ako sawa, ajue Obinna amenifanyia hivi, amenifanyia hivi, roho yake imeridhika. I mean, juu ulikuwa umempromise.
But hiyo ni tabia mbaya sana. Unafunguaje, unaendaje kwa mtu, unapeleka mtu mgeni alafu unaenda kumfungulisha la. Hizo ni vitu aina gani mimi niko nayo? Yeah? Sabuni tumefanya Joy vitu ngapi kushinda hiyo sabuni na mafuta? You guys remember tukiwa kwa shopping tukifanyia Joy, tulikuwa tunafanya Joy shopping inatoshanaje? Sabuni tu, sabuni ndio tunaweza kuja tu na hivyo anze kuambia watu oh, sijui sabuni.
Eh?
Joy mwenye hapo hata na TV, ako na hadi TV. Sabuni. Lakini hata kama ni
Obinna utaelewa sio yeye, ni huyo mama, si yeye ati.
Si huyu msichana hatajui chochote, yeye ajui hata chochote, ajui kila kitu walai.
but sawa.
Obinna, mtu asikuchafue roho, uache kusaidia huyo msichana. Watu wasikuchafue roho. Hata alikwambia mahali anaishi watu wanamchukia, majirani wanamchukia.
Tukamfanya hadi mabati, tukambaya hadi mabati mpya nyumba yote.
Eh, we usi nini? Alisema majirani wanamchukia. Aki, unajua tu shetani pia apendi mali kuko kuzuri. Shetani pia ako tu na raha wakati unateseka.
Hapa sasa hizi asharibu, nikionekana live mtasema ati hiyo John mara ngapi namtumia pesa behind the tent.
Binadamu si mwema.
Sijui mama mwambia mara gas, mara ana mboga, mara nini. Hata sikuangi live. Ni kama tu nilimchukua kama dada yangu tu.
Lakini unajua ni kama ni yeye mwenyewe angefungua live yake aanze kuongea ungemchukia, lakini simesikia hata yeye mwenyewe amesema mali umemtoa ni mbali Obinna. Watu uko sana, lakini sasa ye pia ako innocent kabisa. Kuna tu mtu anataka amharibie ateseke, arudi tu kwa ile shida alikuwa.
Ni ukweli.
But mimi hapo ndakuwa nimefanya makosa gani? Kama kusaidia hizo vitu mnakuja mnaambiwa niko na sabuni yake na saa nimekatalia.
Wa una makosa, mtu wa makosa ni huyo mama tu mwenye alienda kwake. Labda huyo mama pia alikuwa anaona tu sasa mtaki kwake. You never know people. Labda alikuwa anataka mkosane na yeye, uache kumsaidia venye wewe unamsaidia. Binadamu ni binadamu tu. Alafu najua hii mambo ya TikTok venye kunaendanga, mtu akiona mwingine anaenda kusikia vizuri, ni wivu, fitina huku na huku.
Obinna kama Joy ameweka tu kwa akili yake, wewe ndio last hope yake. Msaidie tu.
Haki.
Umesema tu kama mpeleke tu out vile ulikuwa umepanga kesho, kama utaingia live tuchange chenye tutachanga, uongezee, afanye shopping, ndio aende nyumbani kama roho yake imenini, imetulia.
Haki mpaka imagine anasema hata kama utamsaidia umsamee tu.
Enda tu
Umesikia venye ameongea.
hata tu kama ni kumuona, wewe ndio umuone, afili tu vizuri. It seems akikuona atafili tu poa, umpeleke tu ya out, yani akikuona tu karibu.
But si poa kuharibia mtu jina kwa kitu yenye hata hakuna. Unajua? Lazima nadhani mimi nijue, but sasa pia mnaharibia watu wengine ambao wangesaidika je. Mnatutoa roho.
Ni mali alipitia ndio sasa imekuwa kubaya. Si unaona hizi wakati zote amekuwa mpaka huko Kisumu, hizo scandal hazijaitokea. Imetokea tu wakati amefika hapa Nairobi.
Hata juzi mnakumbuka tukio kwa level aliniambia sijui ana Pampers, mtoto ana Pampers, nikamtumia do. Hata before kuja Nairobi.
Ule amekuchukua kama ndugu yake kabisa kabisa kabisa.
Watoto sijui hawana breakfast ya shule.
Nini Obinna, do you feel nini Joy is a blessing to you juu wakati ana ni wewe tu anainulia simu. Obinna sina wakati ana ni wewe tu, ni wewe tu.
Ah, kuna watu wengi wanataka kumsaidia, acha tu wamsaidie pia. Mimi nilifanya part yangu.
Hakuna mtu atamsaidia, ni wewe
Msamee tu ake
Acha tu
mwenyewe.
Obinna, au hakuna kitu atamsaidia.
wamsaidie pia.
Hao ni raha yao tu akiona anateseka.
Je, mwenyewe juzi tukaongea na yeye akasema mambo na biashara kwanza ikae cause ajui kama anahamishwa pe anaenda na there's somebody who had offered kumpatia nyumba mahali. Unaona? Je mwenyewe akasema biashara kwanza tukae chini tutulie.
Yeah.
Place atajua kama ataishi kama ni hapo sijui ni Polyview. Tutafanya hapo, but for now yuko sure kama anaishi hapo. Tukaweka on hold.
Sasa unaona ni msichana wa ukweli anakuambia mambo venye kunaenda. Obinna, watu si wazuri. Unaonanga binadamu wakati unaendelea anatafuta tu venye unaweza chini, lakini wakati unateseka
But hapa si watu wengi wako na do. Hawa walifungua platforms pia wako na followers na they have money. They can also still support. Mimi ndafurahia sana. But mimi mambo yangu na Joy, I think
wewe ndio Mungu wake ambaye ulimuokota mahali penye alikuwa.
mimi si hata vitu nilishamfanyia ndo hadi akuwe na place anaweza weka roof, hata kama ako na TV, kitanda, mattress, ako na gas, ako na vyombo nini na nini, that was more than enough. Joy ilianza from lunch, ilianza from kumbaya tu lunch mpaka akaenda tunaripia hadi mabati.
Solo wewe na unasema aje?